Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza 50% kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Another time kwenye Sport Info. Mimi naitwa Babu Ali. Pointi ya msingi kabla ya yote, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na JSM Real Estate, wauzaji wa viwanja vya makazi na biashara. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Mashabiki wa Simba wanasikilizia chama lao likishuka uwanjani usiku wa leo kwa mara ya pili chini ya kocha mkuu Benchikha ugenini dhidi ya The Red Castle maarufu kama Miamba Mekundu au Wydad Casablanca ya Morocco kwenye mechi ya tatu ya ligi ya mabingwa Afrika, huku mastaa timu hiyo akiwatoa hofu kwa kuwaambia mashabiki wao kwamba msiwaze, hawa ni wakwetu. Simba itashuka kwenye uwanja wa Marrakech, Morocco katika pambano la kundi B ikiwa na kumbukumbu ya kupata sare mbili mfululizo kwenye mechi za awali, lakini mastaa wa Simba wameapa kushinda mechi ya leo ili kujiweka pazuri na kurudisha furaha kwa mashabiki wa timu hiyo. Simba imepania kurudia kile kilichofanywa na Jwaneng Galaxy wiki mbili zilizopita kwa kuibuka na ushindi ugenini dhidi ya Wydad wakati wakishuka leo kwa mwenyeji wao majira ya saa 4 usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Ushindi wa leo ndio unaweza kuwaweka hai na matumaini ya Simba kutinga robo fainali, lakini kinyume na hapo inaweza kujikuta katika nafasi finyu zaidi. Mchezo huo unakutanisha timu mbili ambazo hadi sasa hazijaonja ladha ya ushindi katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika, hivyo pengine leo itakuwa ni mwisho wa nuksi kwa mmojawapo na zikiendeleza jinamizi ambalo zimekutana nalo kwenye raundi ya awali au raundi za mwanzo kutopata ushindi. Wydad haijapata pointi yoyote katika mechi mbili za mwanzo, ikianza kwa kupoteza kwa bao 1-0 nyumbani dhidi ya Jwaneng Galaxy na kufungwa na matokeo na ikafungwa kwa matokeo hayo hayo dhidi ya ASEC Mimosas pale ugenini. Simba yenyewe katika mechi mbili za mwanzo imevuna pointi mbili ikitoa sare ya bao 1-1 dhidi ya ASEC Mimosas nyumbani kisha ikilazimisha sare tasa ugenini na Jwaneng Galaxy. Hii ni mechi ya heshima. Kwa nini tunasema mechi ya heshima? Timu zote zimekuwa na mwenendo usioridhisha katika mechi za mashindano tofauti ambazo zimecheza siku za hivi karibuni, na uthibitisho wa hilo unaweza kujidhihirisha katika michezo mitano iliyopita ambapo kila timu moja imecheza na imeangusha idadi ya pointi kulinganisha na zile ambazo zilitegemewa kuzipata. Wydad katika mechi tano zilizopita za mashindano tofauti imepata ushindi mara moja tu, huku ikipoteza mechi 4, ikifunga mabao 4 na yenyewe ikiruhusu nyavu zake kutikiswa mara 8. Simba nayo kwenye mechi tano za mashindano tofauti iliyocheza kabla ya mechi ya leo imepata ushindi mara moja, imetoka sare 3 na kupoteza mechi moja, wakati huo ikifunga mabao 5, imeruhusu mabao 4. Ni mechi ya kisasi pia. Kwa nini mechi ya kisasi? Simba inaingia uwanjani na kumbukumbu mbili zinazovutia dhidi ya Wydad ambazo inalazimisha kuibuka na ushindi leo ili imalize kisasi chake dhidi ya miamba hiyo ya pale Morocco. Kwanza ni kutolewa katika hatua ya mwisho ya mtoano ya kuwania kuingia hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika, ilikuwa ni mwaka 2011 ilipochapa mabao 3-0, ambapo mechi hiyo ililazimika kuchezwa moja nchini Misri baada ya TP Mazembe kuondolewa mashindanoni, ambapo mechi hiyo ililazimika kuchezwa moja nchini Misri baada ya TP Mazembe kuondolewa mashindanoni kwa kumchezesha mchezaji ambaye hakuwa halali kucheza dhidi ya Simba katika raundi ya kwanza. Ya pili ni msimu uliopita ambao Simba ilitolewa kwa mikwaju ya penalti 4-3 katika hatua ya robo fainali baada ya michezo miwili baina ya timu hizo kumalizika kwa sare ya bao 1-1. Simba ikashinda bao 1 nyumbani na ikaenda kufungwa bao 1 ugenini. Matokeo hayo yalilazimisha mikwaju ya penalti kutumika ili kupata mshindi. Wakati Simba imekuwa ni timu ya kawaida inapocheza ugenini kwenye mechi za kimataifa, Wydad yenyewe ni moto kuotea mbali pale ambapo inapocheza nyumbani, na ushahidi wa hilo ni mechi 10 zilizopita za mashindano ya Afrika kwa kila timu. Katika mechi 10 zilizopita za mashindano ya kimataifa ambazo ilikuwa ugenini, Simba imeibuka na ushindi mara 3, kutoka sare 3 na kupoteza michezo 4, ikifunga mabao 9 na yenyewe ikifungwa mabao 10. Kwa upande wa Wydad yenyewe katika mechi 10 zilizopita mashindano ya Afrika ambazo imecheza nyumbani imepata ushindi mara 7, kupoteza mara 1 na kutoka sare 2, imeziona nyavu mara 15 na zake kutikiswa mara 3. Sasa hawa ndio wachezaji wa kuchungwa sana katika mchezo wa leo.
Simba inapaswa kumnyima uhuru kwa muda mwingi sana kwenye mchezo nahodha Wydad anaitwa Yahya Jabrane anayecheza nafasi ya kiungo wa ulinzi. Jabrane ni fundi wa kulinda safu ya ulinzi kwa kuziba nafasi ambazo wapinzani wanaweza kuzitumia kupeleka kwa washambuliaji wao, lakini pia ni hodari wa kusukuma timu mbele na kupiga pasi za mwisho. Mwingine ni beki wa kushoto anaitwa Yahia Atihati Allah ambaye ana uwezo mkubwa wa kushambulia kupitia cross na pia kuzuia pindi anaposhambuliwa. Kwa upande wa Wydad hapana shaka wanapaswa kumchunga zaidi Kibu Dennis, kwani ndio ambaye amekuwa akitegemewa na Simba katika kushambulia kutokana na pumzi na nguvu ambayo ako nayo, lakini pia ni mchezaji ambaye amekuwa akitumika katika mipango ya kukaba na kuzuia kuanzia katika mstari wa mbele. Na leo hesabu zitaenda sawa kama kikosi au mpango kazi utakuwa hivi. Kikosi cha Simba leo kinaweza kuwa na mabadiliko machache kulinganisha na kile ambacho kilichoanza katika michezo iliyopita ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Jwaneng Galaxy ugenini huko Botswana. Willy Onana anaweza kuanzia benchi kumpisha Clatous Chota Chama, lakini nafasi nyingine zinaweza kuwa za wachezaji wale wale. Leo kikosi cha Simba kinaweza kuwa na Ayub Lakred, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Zimbwe, Henock Inonga, Shemalon Fondo, Sirio Kanut, Kibu Dennis, Fabrice Luamba Ngoma, Jean Baleke, Clatous Chota Chama na Saido Ntibazonkiza. Hizo ndio rekodi mbalimbali ambazo Simba wametengeneza dhidi ya Wydad Casablanca na Wydad wametengeneza dhidi ya Simba Sports Club. Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu. Tunapewa udhamini mkubwa sana na JSM Real Estate, wauzaji wa viwanja vya makazi na biashara ambao wana miradi sehemu mbalimbali Kigamboni pamoja na Mkuranga. Kigamboni leo hii nenda katazame viwanja pale Geza Ulole, sehemu ambapo karibu kabisa na halmashauri ya wilaya Kigamboni, tayari mipaka imepimwa na huduma za kijamii zote zikiwa zinapatikana. Square mita moja JSM Real Estate tunauza kwa shilingi 35,000 za Kitanzania. Kigamboni Cheka leo hii JSM Real Estate tutakuuzia kiwanja square mita moja kwa shilingi 20,000 za Kitanzania. Kwa wale ambao wanahitaji viwanja Kigamboni Mwasonga, eneo la kibiashara zaidi, leo hii JSM Real Estate wanauza square mita moja kwa shilingi 10,000 za Kitanzania. Vikindu Mkuranga pia kuna miradi, JSM Real Estate wanauza square mita moja kwa shilingi 5,000 za Kitanzania. Viwanja vyote vipo katika hali nzuri, barabara za lami zipo karibu. Mbali na hapo pia viwanja hivi unaweza kuanza kulipia kidogo kidogo, asilimia 50, nyingine utamalizia baadaye. Watembelee kupitia Instagram kwa jina moja tu la JSM_real_estate. JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, siku ya mita moja kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga siku ya mita moja kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka siku ya mita moja kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga siku ya mita moja kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.